Karibu mtazamaji wa Tifu TV katika makala ya utoaji wa msaada wa kuelekea sikukuu ya Eid al-Hajj Charity. Msaada huo unaotolewa na Zanzibar Outreach Program ZOP katika kijiji cha Bumbwini Kiongwe. Mimi ni Abdallah Musa nikishirikiana na mwenzangu Hilali Kasi. Mapema majira ya saa 3:30 za asubuhi, uongozi wa Zanzibar Outreach Program ZOP na mavolontia wake cha Bumbwini Kiongwe kilichopo kijiji hicho wilaya Kaskazini B mkoa wa Kaskazini Unguja. Zanzibar Outreach Program ZOP walitoa msaada huo ikiwemo nguo, viatu na misahafu kwa watu wenye mazingira magumu wakiwemo mayatima, wajane na watu wengine wenye kukabiliwa na hali ngumu za maisha, ili nao waweze kupata furaha ya kuelekea sikukuu ya Eid al-Hajj. Katika kukabidhi msaada huo ambao ulikabidhiwa na mwenyekiti wa ZOP Walidi Kasim na Maalim Hasnum, kukabidhi kwa viongozi ambao waliwasimamia watu wa kijiji cha Bumbwini Kiongwe.
Asalamu alaykum. Pamoja na vitu vingine ambavyo tumevitanguliza kuvitoa inshallah, lakini pia kuna watu wametoa sadaka misaafu hapa. Kwa hivyo tunapenda kukabidhi utaratibu wa kugawa misaafu. Bila shaka madamu una chuo wewe utakuwa unajua wewe zaidi hata kuingilia katika hilo. Lakini pia tuna box na mfuko huu ambao una viatu ambao tunahisi wewe usimamie hilo. Atakuja mtu atapima kitakayemfaa inshallah, atakwenda zake. Utaratibu wa kugawa zaidi wewe ustadhi wa chuoni unajua zaidi.
Jina langu Malik Juma Malik kutoka Bumbwini Kiongwe na ni mzaliwa hasa wa hapa Bumbwini Kiongwe. Nashukuru kwa kupokea misaada hii ambayo mmetuletea na tumefurahi sana, tumefurahi sana sana kwa kutuletea, kwa sababu mmeweza kutukidhi sikukuu hii ya Eid al-Hajj, ambapo tulikuwa wengine hatutarajii tutapata wapi sikukuu, lakini kwa bahati nzuri alhamdulillah tunashukuru kwa kutupatia sadaka hii. Ni kwamba waelekeze macho yao sana katika kijiji cha Bumbwini Kiongwe ambacho hali zao sio nzuri sana kulingana na hali ya maisha ilivyo, pamoja na vijiji vingine vya jirani.
Asalamu alaykum. Bosi kwamba hii misahafu ni utajua wewe namna ya kuigawa, lakini hii mimi nahesabu kama umetushwa gunia la misumari. Kwa sababu kuna watu wanahitaji zaidi na wanahitaji kuitumia. Tumekataa kuipeleka misikitini kwa sababu mara nyingi misikitini huwa inakaa tu, watu hawana fursa ya kuitumia, lakini hapa tunategemea utaitumia kwa wanaostahiki ili ilete faida. Inshallah Mwenyezi Mungu.
Nao wananchi waliopata msaada huo Charity wametoa shukrani zao kwa ZOP na wamesema wamefarajika na watafurahia vizuri sikukuu ya Eid al-Hajj.
Kwa jina naitwa Mwanzauya Amejuma, mzaliwa wa Kiongwe na muishi wa hapa Bumbwini Kiongwe. Alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na kwa kutuletea wafadhili wakatuletea misaada hapa petu leo Kiongwe. Tumefaidika na tumefurahi kuanzia wazazi na watoto wetu, kama hichi pia nacho kimefurahi kutokana na msaada wa leo, kwa sababu sikukuu bado kesho na kesho kutwa tunapo kesho kutwa sikukuu inaingia. Tumefurahi sana kuipokea msaada huu na tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu azidishie imani, awape uzima, awaondolee maradhi makubwa na madogo wanaoyajua na yale ambayo wasiyojua pia Mwenyezi Mungu awaondolee. Na tunawaomba ukitokea msaada kama huu au mwingine, tunawaomba tu watujali na baada ya wafadhili hawa na wengine tunawaita kwa kheri na salama.
Kudura Malik, tumefurahi sihaba, alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea msaada huu. Tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu awajalie wenye kutuletea msaada huu, awazidishie imani, awape imani ya dunia na akhera. Na sie inshallah Mwenyezi Mungu atujalie iwe kheri na salama. Leo tumepokea hichi, kesho tupokee kuliko hichi, na tunashukuru vizuri.
Mimi ni mkazi wa Bumbwini Makoba, lakini pia Kiongwe na familia yake Meusi. Kwanza nashukuru Ujumbe huu wa ZOP kuweza kutuelewa katika eneo letu la Makoba kwa ujumla na kuja kusaidia mwanzo katika kijiji chetu hichi cha Kiongwe huku. Nashukuru kwamba msaada wao ni msaada wa kushukuriwa kwa sababu umekuja katika wakati maalum na unahitajika. Na kwa maana hiyo tunawashukuru sana kwa kuweza kuikumbuka nafasi hii ya kijiji cha Kiongwe na kuja kutusaidia. Lakini pia tunaomba ZOP kwamba kwa sababu Makoba ni kubwa, kuna vijiji vingi na vitongoji vingi. Kwa kuwa wamekuja huku, basi kuna vijiji vingine mfano Pangani, kuna na vijiji Mafufuni viko ndani ndani. Naomba pia waweze kufikiria kuja kuwasaidia na wao. Sio mbaya kuja pengine kila wakati huku, lakini kuna na maeneo mengine. Na wao tunashukuru kwamba wawakumbuke na wenzetu walio katika maeneo hayo. Nashukuru sana kwa kupokea msaada huu na kwa wao kutukumbuka kutuletea msaada.
Naye katibu wa ZOP Naufal Kasim amesema zoezi la kutoa msaada huo wa kuelekea sikukuu ya Eid al-Hajj limekwenda vizuri, pamoja na kuwashukuru wananchi na wahisani wao wengine waliochangia msaada huo. Amesema na kwa sasa wanajiandaa kukusanya misaada mingine kwa wakati mwingine utakapowadia.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tumemaliza leo hapa Bumbwini Kiongwe. Kwanza tuwashukuru wenyeji wetu, hatujawahi kuona organization nzuri kama iliyofanyika leo. Wananchi wana discipline, na hii ndio culture ninavyoona mimi ya Kiislamu. Hata kama una umaskini, inapokuja sadaka hamgombanii. Na walikuwa na kiongozi wao mashallah, ametuongoza wa kutosha. Lakini shukurani hasa za dhati ni kwa wale donors wetu waliotutolea watu mwaka mzima wanaendelea kutoa mpaka tunaona imefika sikukuu. Kwa hivyo tunaenda kuwafikiria ndugu zetu walioko sehemu nyingine ya mji. Ndugu zetu Machano hapa amekuwa mstari wa mbele, japokuwa yeye hakai mtaa huu, na hivyo ndio ZOP ilivyoumbika yani. Kuwa yeye mwenyewe anajihisi labda watu wangu walionizunguka wana dhiki, lakini katupeleka kwenye watu ambao wana shida zaidi. Kwa tunapomaliza kugawa mzigo huu, maana tunaanza kukushanya mwingine, na alhamdulillah sasa hivi tunayo ZOP Academy pale. Kwa hivyo watu pale ndio sehemu nzuri kabisa, kwa sababu kule ofisini kwetu headquarter watu wanapata shida kupeleka mizigo. Kwa hivyo sasa hivi watu waulizie ZOP Academy iko wapi, ukifika pale mzigo utakuwa umefika ZOP inshallah. Yote jamani, na inshallah msione tabu kuendelea kutusaidia. Mungu atufanyie kila la kheri inshallah, na tufanikiwe sote kwa ujumla duniani na akhera.
النار في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله.
Mtazamaji wa Tifu TV, na huu ndio mwisho wa makala hii ya Zanzibar Outreach Program ZOP, kutoa msaada kuelekea sikukuu ya Eid al-Hajj kwa wakaazi wa kijiji cha Bumbwini Kiongwe. ZOP kwa maendeleo ya wananchi. Asanteni na kwaherini.